Mke jina lake aliitwa Ana. Ana hakuwa na raha moyoni mwake, kwani alisikitishwa na Penina siku nyingi, kwani yeye alikuwa tasa. Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana, anena sauti yake isisikike. Eli akamuuliza, utakuwa mlevi paka lini? We acha pombe. Akajibu akasema, Bwana, mimi situmii kileo. Alikuwa na uchungu mwingi sana rohoni mwake, akamulilia Bwana Yesu hekaluni. Wakati wake ulipofika, Ana kachukua mimba, huzuni yake ikageuzwa kuwa raha, kilio chake kikageuzwa kuwa kicheko.
Ahadi za Bwana zatimia kwa muda unaofaa. Mambo mazito mazito ajua lini atakomesha. Unapoomba mimina moyo wako wote kwa Mungu.
Sala ya roho ya kweli kweli Bwana aipokea.
Kwa macho ya kibinadamu waweza fikiri Mungu hajakusikia.
Sala ya roho ya kweli kweli Bwana aipokea. Acha dhambi, vunja vibambazi vyote vikuzuiavyo, kwa kufunga chakula na maji utaona mkono wake. Acha dhambi, vunja vibambazi vyote vikuzuiavyo, kwa kufunga chakula na maji utaona mkono wake. Tazama, mwishowe utakuwa mshindi. Najua una uchungu mwingi sana rohoni mwako, hebu mulilie Bwana Yesu. Kwa hakika wakati wako ukifika, utaona mkono wake. Huzuni yako itageuzwa kuwa raha, kilio chako kitageuzwa kuwa kicheko. Alikuwa na uchungu mwingi sana rohoni mwake, akamulilia Bwana Yesu hekaluni. Wakati wake ulipofika, Ana kachukua mimba,